Glory, glory to the living Almighty God. Jamani ni kwamba another lovely Sunday. Ni kwamba sote ni imani ya kwangu. Sote ni wabarikiwa mpaka sasa. Jamani basi ni kwamba ninachokumbuka ama ni kwamba ninachomiliki siku ya leo basi ni kwamba ni ile testimony ya mmoja kati ya muumini wa kanisa fulani vile akitueleza ya kwamba basi kuna siku moja hivyo ni kwanza ametoka Mboka ukipenda Janta. Basi ni kwamba alipofika njiani alipatana na genge la wahuni. Genge la wahuni lilimuuliza basi ni kwamba kwenye vitu viwili lazima ataacha kimoja. Kama hana pesa mfukoni ama ni kwamba aache pesa mfukoni, ama kama sio pesa basi ni kwamba aache uhai wake. Lakini cha ajabu ni kwamba basi aliwasihi wale vijana ya kwamba kama ni pesa bado, maana yeye ni mtu wa mwezi, na kama ni uhai basi uhai wake ni kwamba yeye hayuko nao, ni kwamba ni kitambo. Kwa wale wajanja wanasema awali alimkabidhi sagodi ukipenda Mwenyezi Mungu. Basi swali ni je, unadhania ni kipi kilichofanyika pale? Kwa wazungu wanasema what happened there. Sambamba kabisa basi ni kwamba kila mmoja na imani ni mwingi wa furaha kwa sababu ni Jumapili takatifu. Ukiona tumeanza kumwaga mawe, jua ni rasmi kabisa Ghelty tayari kujenga heshima bwana. Asanteni kwa kunisikiliza. Inaitwa Sunday Best na mzazi Ghelty live pale kwa Kipopolipo. Big up, big up large.